Super Original Films.
Haya, mbio mbio waenda wapi?
Naenda kwa mama.
Waenda kwa mama? Mbona sikuelewi? Unatoka huku mbio waenda kwa mama, una shida gani?
Yaani mimi hapo ile mwanaume yani yanichanganya. Kila kitu nitaka, yani kila kitu nimfanyie, lakini bado tu yanicheat yani. Nimechoka.
Wewe unajuaje yuko kuchiti?
Sijui hata mimi jana mimi si nilikuwa nafua. Nikapata condom kwenye mfuko wake, sawa? Wa suruali. Hebu niambie.
Yaani wewe hutaacha utoto. Yaani kisa umepata kondom tu kwa suruali ya mwanamume wako ndio hivi basi mbio mbio na kuhema kama mbwa wa kizungu.
Madam, nimekusubiri kwa muda mrefu, vipi waniweka hapa mimi?
Na nilikuwa nimekutana na mtu pale kidogo, mazungumzo kidogo muhimu.
Ah, sawa, tuachane na hayo mazungumzo yako na huyo mtu. Mimi ile kazi yako madam nimeifanya vizuri, nishamalizana nao. Tunavyoongea hivi sasa yule jamaa na yule demu washaachana.
Kazi nzuri sana.
Sasa kilichobaki madam, nipe chako.
Ona sasa hivi sina, lakini kesho
Vipi kesho tena madam?
sina kutafutia nikuwekee mzigo wako nje nikupe.
Madam, kesho yako haifiki vipi wewe?
Ndio nakutafutia tafutia kesho nje nikupe mzigo wako kamili.
Hivi madam, mimi ninafanya kazi yako na moyo mkunjufu kabisa, naimaliza. Iweje leo wewe wanizungusha huku na huku?
Bibi wewe, nisikize nikwambie, wewe shukuru. Yote yafanya kama kuzunguka yazunguka, lakini kondom ndio zitumia. Yaani wewe ajali mahusiano yenu. Hata kukuletea magonjwa nyumbani. Eh?
Angalia, ngoja nikwambie kitu. Hata kama yatumia trust, lakini si vitu mpaka ati anionyeshe mimi nijue kama yeye yanicheat. Hiyo ni kitu nilikuwa afanye ni siri yake. Mbona anaonyesha mimi si ni kama ambaye ni madharau, yanidharau mimi?
Alafu wakati mama alipokuambia wewe uachane na yule mwanamume, si uliona mama hajielewi sana? Wewe ndio ngwa mwanamke sasa ni watingisha mtaa.
Obvious.
Wajibeba beba wajipeleka kwa mama huko enda pelekea mizigo mengine, wakati ni sisi hapa tuhangaike twende tukamlishe mama. Bibi wewe pambana na hali yako, sawa?
Bwana wewe, kama huna cha kunishauri bwana wewe hebu acha.
Na achana na wewe, mimi alokuambia sasa wewe yamekuharibikia mwenyewe bibi.
Eh, niache.
Nyo, wakati waambia ulikuwa wajibeba beba princess wa mtaa, sasa hii ona.
Kuwa na subra bana mwanamume.
Madam, kilichobaki sasa mimi napaondoka, naenda zangu, lakini ukae ukijua yule ni rafiki yangu.
Sasa itakuwaje?
Mimi nitamwelezea kila kitu na huu mtama nitaumwaga wote,
Mbona utakunionyesha unyangu mluda wewe?
kwa sababu hutaki kunilipa.
Ah, tulia, jikaze, nimekuambia kesho nitakutafutia mzigo wako uje ukupe wote kamili.
Anisikize basi, mimi naenda zangu, lakini ukae ukijua mimi nitatoboa siri yako, kwa usisumbue.
Wewe vipi? Wewe si ni mtu mzima wewe.
Ah, mzima hutaki kunipatia pesa, watakaje?
Ache kiona karibu bana.
Naenda kuharibu, naenda.
Nenda.
Ndugu yangu,
Naam.
ama kweli mapenzi yanatesa watu sana. Hivi nikuulize, wewe wamjua Komora?
Komora namuonaga na namsikiaga, lakini kukaa naye macho kwa macho kuongea naye bado.
Mm. Sikwambie, kuna huyu msichana wake huyu alikuwa yojita nani? Yojita Liz.
Liz,
Eh, Liz. Sijui kama umfahamu.
si huyu msichana alikuja maskani siku ile?
Huyo huyo.
Basi jana nilikutana naye yule msichana. Alalamika sana kuhusu Komora. Komora yamtesa sana yule msichana wa wenyewe.
Subiri. Lizi siku ile maskani alimfuata sana.
Kweli?
Na mimi najua Lizi na Sami ndio wapenzi. Ama
Hapana. Komora pia ni mpenzi wake Lizi.
Hivi zile vitu ziliingiaje mfukoni mwangu? Mbona sikumbuki? Siku gani? Saa ngapi? Mbona sikumbuki? Kwani nilipitia wapi mimi? Kwani ina maana mke wangu ananipima imani ama ni ananitania? Mbona sikumbuki lolote mimi?
Mapenzi yana run dunia. Kwa wanamuita baby, kumbe naye na mwenzake anamuita baby.
Sasa huyu msichana jana nilikutana naye akanipatia kibarua nikuongeleshe, nione ni jinsi gani naweza mrai mpaka warudiane kama vile zamani. Kwa sababu sidhani kama itakuwa kuna faida yoyote ama maana yoyote iwe mtu anakupenda alafu wewe kwa mchenga chenga. Hivi wewe wajua mahali kwenye Komora yoishi?
Mimi najua yuishi hapa kwa huyu mzee maarufu hapa mtaani. Hiyo ni taarifa, lakini sijajua.
Vipi wangwana?
Poa poa.
Poa tu. Poa vipi?
Poa.
Natumai wanikumbuka, sio? Na kama wanikumbuka na venye umeniona, natumai unajua nini kinaendelea, si ndio?
Sasa kinaendelea kipi?
Usiniambie nazidi kukuchanganya ndugu yangu, sawa? Sikiza bro. Wakumbuka uliambia utanionyesha?
Brother. Kukuonyesha nimekuonyesha nini?
Sikiza.
Nimekuonyesha nini? Mbona nataka kunichanganya?
Oe, usinifanye nikakufanya kitu kibaya. Sikiza mzee Nyoka. Unajua nini? Katika pilika pilika zangu hapa mtaani, niliangukia mtoto mzuri, ushakuta?
Na.
Yule mtoto bwana, hamna hamna, kumbe bibi ya huyu. Baada ya siku mbili tatu alinitokea nyumbani huyu. Unajua nini aliniambia? Alikuja akanambia huyu mimi atanionyesha. Sawa? Na leo kimenikuta sasa.
Sasa hebu samahani, samahani taratibu. Sasa kimekukuta kipi wewe?
Yule mwanadada nilikuwa naye sasa. Mimi nimeamka leo, eh? Kadi yangu ya benki hakuna. Sasa sikiza, mimi nataka uniambie kitu kimoja. Yuko wapi?
Bro, Hadija mimi nilikuachia brother.
Hadija yuko wapi? Nitakufanya kitu kibaya. Nitakufanya kitu kibaya.
Bwana Sali.
Naam.
Haya nayoongea kaka ni ya kweli?
Mzee Nyoka.
Mimi
Yaani najaribu kujiuliza, je, hivi ni kweli mke wangu anamaanisha ama labda tu ananitania? Na kama ni kweli, ziliingiaje kwa nguo yangu jamani? Katika maisha yangu sijaitumia zile vitu, na tangu nimuoe mke wangu mimi sijai kulala nje na mwanamke yoyote. Tangu nimuoe mke wangu mimi sijaitumia vile vitu. Kwa nini lakini?
Ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Bro. Bro, tulia bro.
Samahani, samahani, samahani. Hebu nisikize.
Bro, tulia.
Yuko wapi Hadija?
Angalia brother.
Tulia.
Nisikize nionyeshana brother.
Hiki ni kisu.
Mambo gani tunaonyeshana?
Wewe nakwambia hivi.
Hiki ni kisu.
Katika mtaje bro, katika
Tulia bro, tulia.
ya, achana mimi.
Yanaisha. Bro.
Mimi. Ni wewe. Sikiza. Niache. Achana mimi.
Hapa hakuna vita.
Wewe.
Hapa tulia.
Sikiza.
Tulia.
Naambia Hadija yuko wapi?
Nini brother?
Naambia Hadija yuko wapi?
Mbona tuonyeshana?
Nini tulia, tulia.
Sikiza, mimi nitakufanyia mwanangu.
Tulia, tulia.
Nyoka tena. Mimi naambia Hadija yuko wapi?
Basi mtu mzima bro, kaa tuongee brother.
Tuongee.
Sio?
Hakuna chochote hapa.
Wewe njoo. Sikiza.
Hakuna chochote kabisa.
Mimi bro, usifanye hivyo. Wewe uelewe, si ndio? Wewe mazee, tulia, sikiza.
Tulia bwana.
Sikiza ndugu yangu. Mimi naenda lakini angalia. Mimi nakwambia nitakupata. Unaleta mzee nyoka lakini wewe mimi nitarudi. Wewe utaniambia niko wapi yule msichana.
Wewe.
Tulia. Mzee nyoka.
Bwana Sadi. Mambo gani sasa?
Mzee nyoka.
Kwani vipi? Mbona sielewi?
Una ambavyo uelewi wewe ndio pia mimi sielewi. Mzee. Huyu jamaa mimi na kumjua kwangu huyu kijana nimemjua kupitia Hadija.
Naam.
Mapenzi ni jina zuri lililofunikwa na mabaya mengi sana.
Hebu nieleze ni kipi haswa kilichojiri siku ya tarehe 14?
Tuseme nilichanganyikiwa, nilikuwa nimechanganyikiwa. Maana tarehe 14 mwezi wa pili waliita Valentine, lakini kwangu mimi ni Black Valentine.
Mbona sielewi jamani? Ni sawa, lakini Mungu ndiye anajua vile vitu nilivipata wapi, kwa njia gani, nilikuwa wapi.
Tulikuwa tumepangana na Hadija tutoke siku. Niliumia sana. Huwezi amini, siku hiyo hiyo ndio siku ambayo Hadija aliniacha. Tulikuwa tumepangana na Hadija tutoke siku. Nikawa nimewekeza shilingi 3,200. Nikapokea simu kutoka kwa mama, si mama yangu, mama yake Hadija. Nimemsevu mama kwa simu. Mama akaniambia kwamba hajakunywa chai na ni mgonjwa sana. Nikaona ni heri nichukue zile 3,000 nimtumanie mama, si mama yangu, mama yake Hadija. Baada ya kumtumia Hadija akiwepo, baada ya kumtumia Hadija akasema anataka kupelekwa lunch. Nikamwambia pesa niliyokuwa nao nimemtumania mama bila kumwambia ni mama yake nani. Basi hicho ndicho chanzo cha mgogoro. Lakini kinachonishangaza mimi, iweje tuwe tumegombana dakika hata 5 hazijaisha amekwenda amekutana na mwanaume mwingine.
Lakini Salim, kwa nini wewe wayapitia haya yote na kuna siku hata moja ushie kunieleza?
Mzee Leo, nimemtafuta Hadija zaidi ya mara 3. Amekataa kabisa kunisikiliza. Amekataa kata kata kunisikiliza.
Usijali, mimi nitamfuata, nitamuongelesha ili mrudi tu kama vile zamani, kwa sababu kulingana na hii hasira ambayo umekuja nao hapa, kama angekupata peke yako angekuua.
Mambo.
Poa tu dada.
Mbona salamu hivi wakatari umekasirika? Sawa. Vipi kuhusu ile jibu langu?
Lalo, wewe mwenyewe wajua kilichonitendekea.
Lakini si nilikwambia wanawake wako tofauti.
Mimi sitaki tena masuala ya mapenzi.
Asante kwa kuitikia mwito wangu.
Si unajua tena brother, wewe ni rafiki yangu wa kutoka zamani sana. Ushaona, itabidi nikubali mwito wako, ila sijajua kwamba chenye nimeitiwa ni kitu gani.
Sasa lengo na madhumuni ya kukuita hapa kwangu,
Ndio. Ndio kaka.
Ni kwamba kuna malalamishi.
Mhm.
Malalamishi kutoka kwa Liz. Na kwa yale aliyoniambia kwamba kulikuwa na vurugu kidogo baina ya wewe na yeye.
Ndio. Lakini sasa brother,
Naam.
mimi na Liz tulimalizana kitambo sana. Lakini nashindwa kwa nini mpaka sasa hivi bado ananitafuta tafuta hivyo.
Hapana kaka.
Ndio.
Liz ni mpenzi wangu.
Ndio.
Ndio maana nikaamua kukutafuta hii leo ili tukae chini tuongee.
Ndio. Kaka, nimekuelewa na ni mengi sana umeongea. Siwezi, yani itabidi tu nikubali maneno yako utakayoniambia, lakini itakuwa ni vigumu sana.
Lakini wanawake tuko tofauti.
Nikwambie mara ngapi? Mimi masuala na mapenzi nilikwambia maneno mimi sitaki.
Mimi wanitesa moyo, waniumiza. Nakupenda.
Okay. Jibu lako nitakupa.
Nikupe muda gani?
Mimi nimekwambia jibu lako nitakupa. Wewe usiwaze na hiyo.
Mapenzi, mapenzi wanitesa jamaa, mapenzi, mapenzi waniumiza mtima, mapenzi, mapenzi wanitesa jamaa, mapenzi, mapenzi waniliza sana, mapenzi, mapenzi wanitesa jamaa, mapenzi, mapenzi waniumiza mtima, mapenzi, mapenzi wanitesa jamaa.
Na ndio maana nimekuita hapa kwangu ili nikueleze ni jinsi gani unavyomtesa wewe, na ameshagundua makosa yake pale yalipo.
Kikweli sikutegemea kabisa kwamba mimi nitakuwa na fikra za kuwa nirudiane tena na Liz. Yaani hiyo alikuwa nimeitoa kabisa ndugu yangu. Kikweli Liz nilimpenda sana na alinipenda, lakini kuna mambo ambayo alinifanyia. Kaka,
Naam.
natumai umeongea vya kutosha na uliyoongea yote nimeyasikia na nimekuelewa, na hakuna hata siku moja ukaniambia jambo lako mimi na nikashindwa kulifanya. Nitafanya juu chini, tupatane, tusuluhishe. Kwa hiyo usitie shaka ndugu yangu. Sawa kaka. Sasa naona utaniruhusu mimi nitoke kidogo, kuna shughuli nikaimalizia kwanza nyumbani.
Bila shaka.
Sawa ndugu, tuko pamoja ndugu yangu. Nakuelewa yote ulioniambia ndugu.
Sawa kabisa.